Ebane, mji wetu ni wa moto sana. Ebane, ukizaliwa Bongo raha sana. Ukizaliwa Tanzania inabidi uwe ni mtu mwenye kujisifia sana, kwa sababu mji wetu una raha sana. Hasa ukizingatia ukiwa unafuatilia swala la wasanii au ukiwa unafuatilia maisha ya wasanii, kiukweli unakuwa ni mtu mwenye kuenjoy mara kwa mara, kwa sababu maisha ya wasanii yanafurahisha sana na drama za wasanii zinafurahisha sana, hasa wasanii wa Bongo. Ebane, hapa kipindi cha nyuma kidogo nyuma, msanii Platform na Ruby walionekana wakifanya ngoma ya pamoja ambayo inakwenda kwa jina inaitwa Katu. Ngoma yao ni nzuri sana, ngoma mapenzi, walionekana kwa pamoja, walimatch sana na walipendeza sana. Hata ukiangalia katika video yao jinsi walivyokuwa wakiperform pamoja katika video yao, ilikuwa ni bonge moja akachupa yani, na ni walivyo wanavyoimba mapenzi, ni watu ambao wanaonekana kabisa yani wamematch, yani kama ikitokea ni uhalisia wana mahusiano inakuwa ni kakapo fulani hivi kako vizuri, ukizingatia wote mili yao ni midogo midogo, afu ukizingatia kwamba mwanadada Ruby jinsi alivyo, ukizingatia Platform jinsi alivyo, kiukweli unaona kabisa ni kapo fulani hivi safi kabisa. Lakini issue sio hiyo, watu waliendelea sana kudoubt kwamba bwana hii nyimbo vipi, lakini siku zilivyozidi kusonga Platform aliposti clip wakionekana kwamba Ruby na Platform wako pamoja wanaelekea uwanja wa Taifa. Baada ya tetesi nyingi kuonekana hawa watu watakuwa kwenye mapenzi, mbona kama wana mechi, mbona kama wanaenda hivi wanaenda hivi, lakini Platform akaja kukata mzizi wa fitna na kutoa hiyo kauli au kutoa hivyo vinavyoashiria watu kusema kwamba wanawezekana wakawa katika mapenzi. Platform aliposti video clip ikimuonyesha yeye na mwanadada Ruby wakielekea uwanja wa Taifa, yani ina maana kwamba wakiingia ndani ya uwanja wa Taifa, na Platform kuposti clip hiyo na kuandika mimi na dada yangu kipenzi tukienda zetu kwenye, akaweka hashtag jela ya pesa. Bwana, hiyo ikasababisha kabisa mashabiki wakaona kwamba kumbe ina maana hawana mahusiano yoyote, walikuwa na promote tu ngoma yao na si kwamba katikati hapa kuna mahusiano. Hiyo ikawaonyesha, hiyo ikadhihirisha kabisa kwamba watu hawa hawako kabisa kwenye mahusiano. Lakini leo kuna video ambayo imetokea kutrend sana kutoka kwa mwanadada Ruby. Ruby leo kupitia Instagram yake ameposti video clip ambayo yuko na msanii Platform. Ruby kavaa jezi ya Arsenal pamoja na msanii Platform kavaa jezi ya Arsenal. Ruby kavaa jezi hiyo ambayo imeandikwa Platform na Platform amevaa jezi ambayo imeandikwa Ruby. Ruby amepost hiyo video na kuandika caption kwamba mwanaume wangu. Akatuacha mdomo wazi. Then Platform kwenye page yake Instagram naye ameposti video. Naye ameposti video ikimuonyesha kwamba akiwa kama katika apartment fulani hivi, kama anaangalia mbele hivi na kuweka caption chini kwamba nakupenda, akaweka emoji ya kopa Mama Alia, akaweka emoji ya kopa na kuona upendo na emoji ya kuona upendo. Na hichi kitu kinadhihirisha kabisa kwamba wawili hawa tulikuwa tunaona kwamba hapa katikati mwanzo kulikuwa na tetesi, kuna mahusiano, lakini baadaye Platform alikuja akakanusha kwamba hapana, niko na dada yangu tunaenda kwenye jela ya pesa. Baadaye tena tunaanza kuona clip za jezi wamevaa pamoja, then wanatembea pamoja, wanashikana shikana, wanavutana, yani ni vitu ambavyo vinakuwa kama vinachanganya. Lakini kwa caption hizi na kwa clip hizi bane, sinaona kabisa ili ni penzi jipya mjini. Wewe kama mdau wa entertainment unaona kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Ruby na Platform? Upande wetu sisi tunaona kama ni couple hivi mjini imeingia, lakini wenyewe bado kama walikuwa wametuacha njia panda, lakini kwa caption hizi inaonekana kabisa kwamba hii ni couple ambayo inakuja mjini au imekuja mjini. Bana, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.